Kwanza nashukuru sana kutembelewa na mkuu wa wilaya. Tunasema asante kwa kuja kwetu. Karibu sana Ngapapa. Kero yangu ya kwanza kuhusu umeme. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hatujapata sisi umeme sasa hivi tuna miezi 2. Tatizo tumelifuatilia mpaka katika TANESCO. Wanatuambia kwamba ni transformer ndio iliyoungua. Lakini tulibidi tufike mpaka ofisini. Tumefika ofisini wakatuambia tusubiri. Je, mkuu wa wilaya, haya matransformer hamna mengine ambayo ya kuweza kutusaidia sisi mpaka hivi leo? Asante mheshimiwa.
Kwenye swala la umeme naomba nikiri tarehe 4 ya mwezi wa 12 2024 tulipokea taarifa ya kukosekana umeme mahali hapa, na wataalamu walifika, tukaipima transformer, kweli na changamoto. Tuliwasilisha taarifa mkoani, hivyo wametuahidi kupatiwa transformer hiyo. Na muda huu nimeshaongea pia na kiongozi wa mkoa, ameniahidi kesho nipeleke gari nikachukue transformer hiyo. Kwa hiyo kesho gari naenda kuichukua, tunaahidi kesho kutwa tutakuja kuibadilisha transformer hii ambayo imeungua kijiji hichi mheshimiwa.
Serikali imefikisha umeme na sisi tunasema vijiji vyetu vina umeme. Moja ya kijiji chenye umeme ni Ngapapa. Transformer imeharibika tangu mwezi wa ngapi? Wa 12 mpaka leo hawana umeme. Na sisi TANESCO tunakaa ofisini tunasema hawana umeme. Wewe kama jambo liko juu ya uwezo wako, liko ngazi ya mkoa. Mzigo mzito unampa Mnyamwezi. Mnyamwezi wa Kiteto ni mimi. Mimi ningeweza kuongea na yeyote. Juzi umeona viongozi wakubwa wa kitaifa wanazungumzia kuhusu nishati na namna ambavyo sisi kama Tanzania tumekuwa ni mfano wa kuigwa hasa kwenye swala zima la nishati ya umeme. Sasa changamoto kama hizi ni lazima tuzitatue kwa wakati. Ni lazima tushughulikie kero za wananchi haraka. Humu kuna wakina mama, kuna vijana wana saluni zao, wakina mama wana shughuli zao, hawana umeme. Serikali imewaletea umeme. Issue ni transformer. Mnataka nifurahie nicheke? Au mkinieleza leo kwamba mkuu wa wilaya kabla ya kuja hapa nimeongea na mkoani, inakuja kesho naenda kuifuata. Kwanza gari lingeondoka leo likaifate. Liondoke leo, kesho lije na transformer. Mambo ya kesho kutwa sitaki kuyasikia.
Sawa sawa mkuu. Tutatekeleza.
Umenielewa vizuri bana?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kesho mida kama hii mwenyekiti wa kijiji atakuwa ananipigia simu ananiambia, mheshimiwa mkuu wa wilaya, transformer imeshaletwa. Hakuna sababu yoyote. Hapo naweza nikampigia manager wa mkoa, yuko very cooperative, anaga shida. Shamba, sio? Hana shida kabisa. Sasa kwa sababu umeshasema ipo, hiyo kama ipo ifuatwe leo. Yaani gari likawashwe leo sasa hivi, likafuate transformer, kesho transformer ije iwekwe hapa. Na unipe ripoti.
Sawa sawa.
Umenielewa vizuri bana?
Sawa sawa.
Hiyo limeisha wananchi. Kwanza ni haki yenu, wala sio kwamba ni hisani, ni haki yenu. Na sisi tumepewa dhamana kwa ajili ya kuwahudumia.